الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. خلق فسوى، وقدر فهدى، وله الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني، نبي الرحمة والملحمة، أرسلت داعية من الرحمن فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان، صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa tuhusiane pamoja na kujihusia nafsi yangu iliyo na upungufu chungu mzima kwa kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwa Allahi najah, kumcha Allah na kumwogopa ndipo kufaulu hapa duniani na kesho akhirah. Waman arada as-sa'adata fa alayhi bittaqwa, na yeyote ambaye kwamba anataka kuwa na raha katika hii dunia, kuwa na furaha katika hii dunia, basi awe ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote ambaye kwamba anataka riziki, anataka mafanikio hapa duniani, ashikamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah jalla jalalu katika suratu Talaq, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa umma waliokuwa kabla yenu katika Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na nyinyi ummatu Muhammad, mumche na mumogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah na kumwogopa Allah ni kufanya yale ambayo kwamba ametuamrisha, kuachana na yale ambayo kwamba ametukataza, huku tukiwa na hamu na shauq kuipata pepo yake na rehma yake, na huku tukiogopa hasira yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa ni mwenye kutuingiza adhabu yake na tuwe ni wenye kuingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ahibati fillah, leo hii tutaishi na hadith min ahadith an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni hadithi ya kipekee kwa ajili katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye ndiye mwenye kutoa wasia, imma kwa masahaba wake, imma kwa watoto wake, imma kwa wake zake, imma kwa watu ambao kwamba wapo karibu, ama hivyo hivyo labda pia kwa wakati mwingine anatoa wasia kwa wasiokuwa Waislamu. Lakini hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye ambaye kwamba anapewa wasia na Jibril alayhi salam, wasia ambao kwamba umebeba mambo ambayo kwamba ni mazito sana, mambo ambayo kwamba ni kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhira. Asema kama rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak, Min hadithi Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhuma, asema yaqulu Sa'd ibn Sahal radhiyallahu anhu, jaa Jibril ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, wa'lam anna sharafa al-mu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Amwambia Jibril mtume wake, mtume wetu Muhammad, ewe Muhammad, ishi unavyotaka hapa duniani, lakini ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba ni maiti anatembea juu ya ardhi. Innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa ewe Muhammad, na wao watafanya nini? Watakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbai mahmulu, kila mwana mama, kila aliyezaliwa na mama, kama wewe wajua umezaliwa na mama, basi ujue ya kwamba hata ukawa umri wako mrefu vipi, utaishi muda gani? Utaishi miaka 40, miaka 60, miaka 70, mpaka ufike miaka 100, ambayo ni mustahil kwa muda mwingi, kama alivyotuambia mtume wetu Muhammad, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, maisha na umri ya umma wangu Muhammad wapo katikati ya miaka 60 na miaka 70. Wa qalilan ma yujawizu an dhalik, lakini ni uchache sana wanaovuka miaka 70. Kwa hivyo utaishi miaka mingapi? Miaka 40, miaka 30, miaka 20 kama kijana. Wakati vijana wengi tunaona ya kwamba wewe ukiwa ni kijana una nguvu, unajiona ya kwamba una mustakbal, huwezi ukakufa sasa hivi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaj wa huwa la yadri. Wangapi katika vijana ameamka asubuhi akiwa na furaha na bashasha, amefurahi sana, lakini hajui ya kwamba kafani yake ambayo kwamba atafunikwa nayo tayari imeshapangwa, itanunuliwa kutoka kwa duka gani na ni kafani gani ambayo kwamba atafunikwa nayo. Wangapi ambao kwamba katika vijana anamaliza university, labda anasema nikimaliza mimi natarajia nipate kazi, nikishapata kazi nioe, nikishaoa nijenge nyumba, nifanye hivi na hivi na hivi, yote chini ya maneno na neno la kusema ya kwamba nataka mustakbal mzuri, lakini tukasahau ya kwamba almustaqbal, kullu almustaqbal fi taqwa Allah wal hayat as-saida, lakini tukasahau ya kwamba mustakbal wa kikweli ipo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, wangapi katika mabwana harusi na bibi harusi walipambwa wakaandaliwa ili wapate usiku yao ya kwanza lailatu zafaf na mtu wao, lakini hajui ya kwamba hatopata hiyo usiku, atakufa kabla hiyo wakati. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Lakini muhimu si kwamba tutakufa, muhimu ni kwamba pindi tukishakufa yale maswali tutakuja kuulizwa, madha a'dadta laha. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisimama sahaba katika msikiti, huku Mtume anataka kuswalisha, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, mata saa, wakati ni lini? Kiyama kitasimama lini? Nitakufa lini? Mata saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza mara ya kwanza, akampuuza mara ya pili, mpaka mara ya tatu alipoirudilia ile swali, Mtume akamuuliza swali moja, akamwambia madha a'dadta laha, kipi umejiandaa na hiyo saa ambayo kwamba waingojea na waiulizia sana. Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, ma a'dadtu likathiri salatin wala siyam illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Ewe Mtume wa Allah, sijajitayarisha katika kifo changu Kwa kufanya amali nyingi, kufunga, kuswali kwingi, lakini mimi najua kitu kimoja ni kwamba nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Fahibati fillah, mtume akaambiwa, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyotaka hapa duniani, ishi kwa maisha ambayo kwamba unataka, iwe ni ya kifahari, maisha ambayo kwamba ni ya ghafla, lakini ujue ya kwamba kutakuja siku utakuja kufa. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutil inqalabtum ala a'qabikum. Kwa hivyo Mtume Muhammad akaambiwa, ewe Muhammad, ishi unavyotaka hapa duniani, lakini ujue ya kwamba kutakuja na muda utakufa, lakini wewe ni jutha, ni maiti ambaye kwamba anatembea juu ya hii ardhi bila ya kujijua. Kisha Jibril akamwambia mtume wetu Muhammad, ya Muhammad, ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, ewe Muhammad, penda unayetaka, penda unayemtaka, lakini ujue ya kwamba utakuja kumwacha. Weka moyoni yule mtu unayemtaka, iwe ni familia yako, iwe ni mama yako, iwe ni mtoto wako, iwe ni mke wako, lakini ujue ya kwamba kutakuja siku utawaacha hao wote. Iwe wewe ni mtu ambaye kwamba wapenda familia yako, au ni mtu ambaye kwamba wapenda sana mali yako, lakini ujue ya kwamba kutakuja siku hayo yote utayaacha. Mambo kitu kimoja peke yake ndiyo utaenda nayo kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam wulida yatiman, alizaliwa akiwa yatima wa baba. Falam yalbith illa wamatat ummu, hakukaa muda isipokuwa mama yake mzazi akafa. Baada ya kwamba kijana wa miaka 6 anatoka Makka akielekea Madina kwenda kutafuta na kupelekwa katika kaburi ya baba yake mzazi ambaye hajawahi kumwona. Anaenda kuitembelea ile kaburi pamoja na mama yake na mfanyikazi wao, lakini wanatoka Makka hali ya kwamba akiwa ni yatima wa baba, lakini yarudi Makka akiwa ni yatima wa baba na mama. Mama yake anakufia njiani, anaingia Madina akiwa na mfanyikazi wao peke yake. Anatoka Makka, alikuwa na mama ambaye kwamba anamlea, alikuwa na mama ambaye kwamba alikuwa akimpa malezi, lakini anarudi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kwamba hana mama, kachanganyikiwa, mtoto wa miaka 6, hana baba hana mama, atakuwa na mwelekeo upi? Lakini anarudi, anachukuliwa na babu yake Abdul Muttalib, anamlea. Anafika miaka 9, babu yake Abdul Muttalib anakufa, anachukuliwa na ammi yake Abu Talib, anamlea. Ammi yake anampenda kuliko hata watoto wake ambao kwamba amewazaa. Baadaye katika maisha anampenda mke wake wa kwanza Khadija binti Khuwailid. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakosa hawa watu wote. Bal kwa huo huo mwaka mmoja alikufa ammi yake Abu Talib na anakufa mke wake Khadija binti Khuwailid, ikaitwa huo mwaka Amul Huzn, mwaka wa huzuni. Ndipo Mtume akaambiwa, ya Muhammad, ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, penda unayemtaka lakini ujue ya kwamba utakuja kumwacha. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana binti yake Fatima radhiyallahu anha, Fatima az-Zahra. Mtume alikuwa akimpenda, lakini subhanallah, Mtume anamkujia Fatima amwambia, ya Fatima, ewe Fatima msichana wangu, salini ma shi'ti min mali, ewe Fatima, salini min mali ma shi'ti, niulize na kitu chochote unayotaka katika mali yangu. Wataka pesa zangu nikupe, Wataka mali yangu nikupe, wataka ngamia ambazo kwamba niko nazo nikupe. Salini min mali ma shi't fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, lakini ujue ya kwamba mbele ya Allah mimi siwezi nikakusaidia kitu chochote. Kitakachokusaidia mbele ya Allah ni nini? Amali yako. Ndipo Nabii Nuh alayhi salam alisema akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mtoto wake alipokuwa anaangamizwa, Nuh alayhi salam alikuwa akimwambia, ya Rab, inna ibni min ahli, ewe Allah, huyo ni mtoto wangu anaangamizwa na ni katika familia yangu, vipi iweje nisiweze kumsaidia? Lakini Allah amwambia mtume wake Nuh alayhi salam kwa njia ambayo kwamba ni ngumu sana, amwambia ya Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Ewe Nuh, huyo si katika familia yako, kwa ajili amali anayoifanya na amali zake ni amali ambayo kwamba si nzuri. Innahu laysa min ahlik. Akaambiwa fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniulize kitu ambayo kwamba huna elimu nayo. Familia yako na watu unawapenda vile utakavyowapenda, lakini kama hawana uhusiano na kumcha Allah na kuwa karibu na Allah, basi ujue ya kwamba wako katika hali ambayo kwamba ni ngumu sana. Ndipo Mtume SAW sallam anawapenda watu wake, anawakujia Quraish, anawaambia ya ma'shara Quraish, ya ma'shara Quraish, enyi kongamano la Maquraish, muko wapi? Njooni pamoja niwaambie kitu. Ya ma'shara Quraish, njooni pamoja niwaambie. Walipokusanyika wakaja pamoja, akawaambia nini? Ishtaru anfusakum minan nar, nunueni nafsi zenu kutokana na moto wa Jahannam. Fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a, kwani mimi siwezi nikawasaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote. Kisha Jibril alayhi salam akamwambia mtume wetu Muhammad, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Ewe Muhammad, fanya kitu chochote unayotaka, vile unavyotaka katika hii dunia, tasarraf, lakini ujue ya kwamba kile utakachofanya utafanywa nini? Utalipwa. Ndipo Nuh alayhi salam mtoto wake hakuweza kumsaidia. Kwa nini? Kwa ajili mtoto wake hakuwa ni mtu mwema. Ndipo Mtume atuambia, man battaahu amalu lam yusri'hu nasabuhu, yeyote ambaye kwamba amali yake na matendo yake imemweka nyuma, basi nasaba yake na jina lake na ukoo wake na familia yake haiwezi ikamtanguliza. La, hapa duniani labda utatangulia, utapata cheo kwa familia yako, utatajwa kwa familia yako, utakuwa ni mwenye watu watakuwa ni wenye kukupenda kwa ajili ya familia yako, nasaba yako, cheo chako. Lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nani ambaye kwamba ako na cheo? Ni yule ambaye kwamba ni mcha Mungu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, tumewaekeni vikundi vikundi, makabila tofauti, lakini yule ambaye kwamba ni karibu na Allah kati yenu nyote nani? Ni yule ambaye kwamba ni mcha Mungu. Ndipo binadamu akienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kushangaa. Ndipo Allah anatuambia, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ukifanya hata kitu kidogo katika khairi utaipata siku ya Kiyama. Ukifanya kitu kidogo katika maovu, kuudhi mtu, utaipata siku ya Kiyama katika sahifa yako, katika kitabu chako. Ndipo siku ya Kiyama binadamu atakuja mbele ya Allah akisema, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Atashangaa binadamu siku ya Kiyama, hii kitabu ikoje? Hakuna kichache nimekifanya, kidogo nimekifanya isipokuwa imeandikwa ndani yake. Hakuna ovu kubwa nimelifanya isipokuwa ipo ndani yake.
Yale ambayo kwamba nimeyasahau na yale ambayo kwamba sijayasahau. Mali hadha alkitab, vipi hii kitabu? Lakini Allah anasema siku kama hiyo hakuna ambayo kwamba anadhulumiwa. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, fanya unachotaka hapa duniani, lakini utakuja kulipwa. Kile utakachofanya ndipo utakacholipwa nayo. Ndipo Allah atuambia katika Qur'an, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bih. Si kwa matamanio yetu, wanaambia Banu Israil, si kwa vile mnavyotaka mnavyotamani, la, yoyote ambaye kwamba atafanya ovu atakuja kulipwa nayo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, pindi binadamu akishakufa mambo matatu yatamfuata mpaka kaburini: mali yake, familia yake na amali yake. Hayo mambo matatu ni mambo ambayo kwamba umeyafanya hapa duniani: amali yako, mali yako, familia yako. Na haya mambo matatu yanakuwa ni yenye kuhusiana, na utakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya haya matatu yote. Lakini cha ajabu ni kwamba ukishaingia kaburini, yote matatu yatakufuata. Watoto wako watakufuata, utapelekwa kaburini na magari yako ya kifahari. Lakini unapowekwa kaburini, lamma yulhad, kaburi linapochimbwa, unapowekwa hiyo kaburi, ni wewe na amali yako, hakuna hata senti moja katika mali yako utaingia nayo. Lakini subhanallah, siku ya Kiyama utakuja kuulizwa nayo, utakuja kuulizwa kuhusiana na hayo mambo matatu yote. Ndipo Allah anatuambia katika suratu Dhariyat, wa fis samai rizqukum wama tuadun, mbinguni ipo riziki yenu na kile mmeahidiwa. Wanachuoni wakasema riziki kila mmoja anaijua, kile tumeahidiwa ni nini? Wengine wakasema ni kheri hapa duniani na kesho akhira, lakini wanachuoni wakasema ni umauti. Kwa hivyo mbinguni ipo sababu ya riziki yenu na sababu ya umauti wenu. Ndipo ikaja katika athar ya kwamba kila binadamu pindi anapozaliwa mbinguni anafunguliwa milango miwili, mlango wa riziki na mlango wa umauti. Na milango yote miwili haiwezi ikafunguliwa mara moja. Mlango mmoja ukifunguliwa mwingine wafungwa. Mlango wa riziki unapozaliwa, mlango wako wa riziki unafunguliwa, unakula kutokana na huu mlango. Na cha ajabu ni kwamba hii mlango iko na riziki mbili, riziki inayoshuka na riziki inayopanda, na yote utakuja kuulizwa. Lakini huu mlango unapofungwa ya riziki, ina maana ya kwamba umeshamaliza riziki yako katika hii mlango. Kwa hivyo wakati wa kufunguliwa mlango wa umauti umefika. Na pindi huu mlango wa umauti ukifunguliwa, huu mlango kila kilichokuwa kikishuka na kila kilichokuwa kikipanda utakuja kuulizwa. Kinachoshuka ni nini? Ni yale ambayo kwamba tunayapenda katika mali, watoto, wote utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, mashamba na yale ambayo kwamba yanapanda katika riziki ni ipi? Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala inapanda ile neno ambalo kwamba ni zuri. Neno zuri ni lipi? Kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Wal-amalu as-salihu yarfa'uhu, na amali ambayo kwamba ni nzuri inaenda juu. Kwa hivyo sala, zaka, funga, amali yote ambayo kwamba mema ulikuwa ukiyafanya utakuja kuulizwa pia siku ya Kiyama. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Ewe Muhammad, fanya kile unachotaka, lakini ujue ya kwamba siku ya Kiyama utakuja kuulizwa. Kisha jambo la nne, Mtume akaambiwa, ewe Muhammad, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl. Ujue ya kwamba ewe Muhammad, sharaf ya mu'min ipo katika kusimama kwake usiku, kuswali qiyamul layl, kuamka usiku. Tatajafa junubuhum anil madaji' Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayi wadh-dhikri al-hakim. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وخلانه وبعد. يقول Jibril Alaihi Salaam: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل. Jua ewe Muhammad ya kwamba sharaf ya mu'min, ona ya mu'min, respect yake ipo katika kusimama usiku kumswalia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yuhafidhu ala alwitri illa mu'mina, haihifadhi salata alwitr isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mu'min wa kiukweli. Ndipo masahaba walikuwa hawaachi kuswali kisimamo cha usiku. Anapokea al-Imam at-Tirmidhi katika kitabu chake min hadith Abi Umama radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema. Na hapa utapata faida za kuswali qiyamul layl ipo katika hii hadithi. Asema alayhi salatu wassalam, alaykum biqiyamil layl, shikamaneni na kisimamo cha usiku, qiyamul layl, swala ya kuamka usiku. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innahu da'bu salihin qablakum, kwani hii qiyamul layl ndiyo mwenendo na njia ya watu wema waliokuwa kabla yetu, mpaka mitume ilikuwa qiyamul layl ndiyo mwenendo wao, ndiyo njia yao. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia qiyamul layl, ama swala ya usiku ambayo kwamba ni bora, khairu qiyamul layl ni gani? Qiyamu Daud, ni kisimamo cha Nabii Llahi Daud alayhi salam. Alikuwa akilala nusu ya usiku, akiamka robo ya usiku, na akilala sudus ya usiku. Anaamka, analala, anaamka kusali, kisha maliza sala yake analala kidogo kabla ya salat al-fajr. Alaykum biqiyami al-layl fa innahu da'bu as-salihina qablakum wa qurbatan ila rabbikum. Na kupitia qiyamul layl unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nani ambaye kwamba hataki kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Ukishakuwa karibu na Allah, kipi unakosa? Leo hii ukikuwa karibu na mtu ambaye kwamba ni mfalme ama rais wa nchi, unakuwa na furaha kwa ajili wewe unakuwa unachuma tu, kila unachotaka wakipata tu. Lakini imagine kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa wali min awliya illah. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, na mja wangu anakuwa ni mwenye kunisogelea, kunikurubia katika kufanya yale ambayo kwamba ni sunna, mpaka nifanye nini? Nimpende. Mpaka Allah akupende, si mtu wa kawaida. Na Allah akikupenda, nani ambaye kwamba anaweza kukuchukia hapa duniani? Na katika sunna, sunna kubwa ni gani? Qiyamul layl. Lakini Allah akikupenda kipi kinafanyika? Fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Allah anakuhifadhia masikio yako, kile unachosikia ni kile Allah subhanahu wa ta'ala anataka usikie. Wa basarahu alladhi yubsiru bih, na macho yake ambayo kwamba anaangalia nayo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wako unaoshika nayo unahifadhiwa na Allah. Wala in sa'alani la u'tiyanna, huyu mja wangu akiinua mkono akiniuliza kitu chochote nampa. Mustajabu dua, dua yako inakubalika. Wala in ista'adhani la u'idhanna, Na akiniomba nimkinge na kitu namkinga. Wa qurbatan ila rabbikum, na ni njia ya kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala, qiyamul layl. Wa mukaffiratun lisayiat, na kupitia qiyamul layl madhambi zetu zinasamehewa. Kisha jambo la nne katika faida ya qiyamul layl ni nini? Mtume asema wa manhatun anil ithm. Kupitia qiyamul layl, ukiswali kisimamo cha usiku, qiyamul layl inakukataza kufanya maovu, inakuhifadhi. Si rahisi wewe ufanye maovu, si rahisi wewe kuangukia katika kufanya maasi na machafu. Allah anakuhifadhi. Wa manhatun anil ithm. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine Mtume akaongeza jambo la tano akasema wa matradatun liddai anil jasad, na ni njia ya kuondokewa maradhi katika mwili. Wataka Allah akupe afya, wataka Allah akupe siha, wataka Allah akuhifadhi katika mwili wako, katika afya yako, amka usiku. Ndipo masahaba walikuwa hawaachi. Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar bin Khattab siku moja walikuwa wamezozana kwa ajili ya qiyam al-layl. Abu Bakar alikuwa akiswali qiyam al-layl baada salati al-isha. Akishaswali sala ya isha, yeye anasimama na swali kisimamo chake cha usiku. Umar bin Khattab alikuwa anaenda kulala, akishaamka usiku ndio anaswali qiyamul layl. Wakaamua kuenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wawili, wakamkimbilia Rasulullah. Abu Bakar akamwambia, Rasulullah, kuna jambo ambalo kwamba limetutatiza hapa. Umar anaamka usiku kuswali qiyamul layl, lakini mimi baada ya isha napenda salati al-layl nimalizane nayo papo kwa hapo, sitaki kurejelea baadaye baada ya kuamka, huenda ikanipita kitu chochote kikatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyote wawili mko sawa, nyote wawili mko sawa. Amma Abu Bakar, amma anta ya Aba Bakar, ama wewe ewe Abu Bakar, akhadhta bilhayt, umechukua precaution, ulikuwa hutaki kufanya mambo, labda nikiamka au labda nisipoamka. La, wewe umeamua baada al-isha umalizane nayo, ukiamka khair, usipoamka khair, umeshamalizana nayo. Wa amma anta ya Umar akhadhta bilazima, ama wewe Umar umeamua uwe ni mtu ambaye kwamba very decisive, mtu ambaye kwamba akiweka maamuzi ameweka hiyo maamuzi, haachi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tushikamane na qiyamul layl, tushikamane na swala ya usiku, hata kama ni rakaa tatu, usiwe ni mwenye kuacha. Utaona mabadiliko katika maisha yako. Kama ukiswali salata al-isha, ukirudi nyumba yako, na khairi katika sunna ambazo kwamba swala zinaswaliwa ni ile ambayo kwamba unaiswali nyumbani kwako, si ile ambayo kwamba unaiswali msikitini. Kwa hivyo ukishamaliza salata al-isha, wajua wewe ni mtu ambaye kwamba una usingizi nzito, ukienda nyumbani chukua udhu, swali rakaa tatu ala al-aqal, umemalizana na qiyamul layl, na utaiona katika maisha yako mabadiliko makubwa. Kwa hivyo Jibril alimwambia Mtume, ewe Muhammad, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Na cheo ya binadamu ni yeye kujitosheleza na watu. Cheo chako hapa duniani, kama wataka watu wa kuheshimu, basi jitosheleze na watu. Usiwe ni mtu ambaye kwamba unauliza watu kila kitu. La, jitosheleze na watu. Masahaba ridwanullahi alaihim, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompa wasia yule kijana mdogo Abdullah ibn Abbas, katika wasia ndefu ambayo kwamba inajulikana, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana wangu nitakufundisha maneno. Katika hayo maneno ilikuwa nini? Wa idha sa'alta fas'alillah, ukiuliza muulize nani? Allah subhanahu, usiulize binadamu. Masahaba ridwanullahi alaihim, takriban masahaba saba bay'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an la yasalu ahadan shay'a, walikuwa wamempa bai'a Na ahadi Mtume alayhi salatu wassalam kwamba hawaulizi mtu yoyote kitu chochote. Wao wakiuliza ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mmoja wao yupo juu ya ngamia yake yuaendesha, ako na fimbo yake, na kibahati ile fimbo ikianguka chini, alikuwa akifanya nini? Alikuwa anaweka ngamia yake chini, anachukua fimbo yake, anapanda juu ya ngamia na anaendelea safari yake. Bas ili asimwambie mtu nisaidie. Wa izzuhu istighnauhu anin nas, jiweke mbali na watu. Lazima uishi na watu, lazima uamiliane na watu, lakini heshima yako wataka ibaki, basi jiweke mbali na watu kadri unavyoweza. Na ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, muombe Allah tabaraka wa ta'ala, ya Rab, naomba uniweke mbali na kumhitaji binadamu mwenzangu kwa haja ambayo kwamba niko nayo. Namalizia kwa kisa tarifa, kisa ambayo kwamba ni mzuri sana. Ilitokea wakati wa tabi'in, mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba anaitwa Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mjukuu wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Alikuwa ni katika fuqaha sab' wa Makkah, wanachuoni wa fiqhi saba katika Makkah. Wakati wake kulikuwa na mfalme anayejulikana kwa jina Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan. Imma Hisham ibn Abdul Malik hiyo wakati ndiye alikuwa mfalme au alikuwa ndiye mtoto wa mfalme anangoja achukue usukani. Baba yake alikuwa ni Abdul Malik ibn Marwan, anajulikana katika tarehe ambayo kwamba wale watu wanaojulikana familia ya Daula Amawiya. Siku moja Salim ibn Abdullah yupo katika haram ya Makka, anafanya ibada ya tawaf, kuzunguka Al-Kaaba. Akaja huyu mfalme Hisham ibn Abdul Malik akaingia katika Al-Kaaba, na kwa mbali akamwona Salim ibn Abdullah, mwanachuoni mkubwa. Pale pale akamkimbilia yule shekhe, akamkimbilia yule mwanachuoni, yule mfalme, akamwambia vipi hali, mzima, upo salama? Kisha akamwambia, ewe shekhe, kuna kitu chochote ambacho kwamba unahitaji leo nikufanyie? Salim ibn Abdullah akamwangalia yule mfalme akamwambia, astahyi wa ana fi baiti llah an as'ala ghaira Allah, naona haya nikiwa katika nyumba ya Allah nimuulize mtu ambaye kwamba si Allah subhanahu wa ta'ala. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llah, ni majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naona haya nikiwa katika nyumba ya Allah nimuulize mtu ambaye kwamba si Allah. Lakini cha kusikitisha ni kwamba Waislamu wakati mwingine watafuta mtu labda ni tajiri, unajua ya kwamba huyu tajiri nitampata msikitini wakati fulani, wacha nikaswali huo msikiti ili nimuombe kitu fulani. Subhanallah, huendi hiyo msikiti kumwomba Rabbul Izzati wal Jalal, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Salim ibn Abdullah anamwambia huyu mfalme maneno haya matamu, astahi wa ana fi baiti llah an as'ala ghayra Allah. Yule mfalme akaona haya, akamaliza ibada yake, akatoka nje ya msikiti. Salim ibn Abdullah yule mwanachuoni alipomaliza na yeye ibada yake pia akafanya nini? Akatoka. Lakini alipofika nje ya msikiti anakutana na yule mfalme tena. Yule mfalme akamwambia, naam, sasa hivi tuko nje ya msikiti. Ulisema ndani ya msikiti huwezi muulize isipokuwa Allah. Sasa hivi tupo nje, hebu niulize kitu nataka ya akhi. Khidma, ai khidma, kitu chochote naweza nikakufanyia. Akamwambia, amadha asaluk, nikuulize kuhusiana na nini? Ani dunya am al-akhirah, nikuulize mambo ya kidunia au mambo ya akhirah? Akamwambia yule mfalme, taban mambo ya dunia, mambo ya akhirah haipo katika mkono wangu, ipo kwa nani? Mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sina usukani nayo, sina Sina kitu ambayo kwamba katika siku ya Kiyama naweza nikakufanyia. Baadaye Salim ibn Abdullah akamjibu maneno matamu sana, akamwambia ma sa'altu ad-dunya liman yamlikuha afa as'aluha liman la yamlikuha, sikuuliza hii dunia kwa yule ambaye kwamba anaimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Je, nitamuuliza mtu ambaye kwamba hajaimiliki hii dunia, haipo kwa mkono wake? Leo la rubama una cheo, kesho huenda usiwe na cheo. Hii dunia ipo kwa mkono wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo anataka kukupa anakupa, iwapo hataki. Kwa hivyo hao wanachuoni walikuwa wanajua ya kwamba hata nikimuuliza Allah hii dunia huenda nikafa kabla hata sijaipata hii dunia. Lakini ukimuuliza Allah kuhusiana na yaumul qiyama, mambo ya akhira, Allah subhanahu wa ta'ala anakukusanyia mambo ya akhira na mambo ya dunia. Man kanat ad-dunya akbara hammi farraqa Allahu alayhi shamla wa lam yu'ta min ad-dunya illa ma kutiba lah. Yeyote ambaye kwamba dunia ndiyo hamu aliyoibeba moyoni, waamka asubuhi wewe ni kazi, walala usiku wewe ni pesa, waamka asubuhi tena wewe na salata alfajr hamjuani, ukiamka mapema asubuhi kwa kuwa wewe unaenda safari ya kibiashara. Ukiwa hali yako ni hivyo, basi hakuna kitu katika hii dunia kitaenda sawa kwako, na huipati katika hii dunia isipokuwa kile umeandikiwa. Walam yu'ta min ad-dunya illa ma kutiba la. Waman kanat al-akhiratu akbar hammi, lakini yule ambaye kwamba yaumul qiyama, siku ya akhira, ndio hamu ulioibeba moyoni. Ukiamka wewe, ukilala usiku wapiga hesabu, mimi nataka niamke qiyamul layl, ni swali, nifanye istighfar, nimuombe Allah, niende msikitini, niwahi sunna kabla ya salat alfajr, niwahi salat alfajr, nikae ndani ya msikiti, nimuombe Allah mpaka jua itoke, niswali salat aldhuha. Hamu umeibeba moyoni nini? Siku ya Kiyama. Man kanat alakhiratu akbar hammi jamaa Allahu lahu shamla, Allah anakukusanyia mambo yako. Wayassara lahu amra, na mambo yako yanakuwa mepesi sana, sahali sana, hakuna kitu kitakuwa ngumu katika maisha yako. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na dunia inamkujia huyu mtu ikiwa inamkimbilia. Fahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Ala wa sallu wa sallimu 'ala an-nabiy al-mustafa war-rasul al-mujtaba kama amarakum Allah bidhalika fi kitabihi faqala 'azza min qa'ilin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur al-mujahidin fi sabilik wa anji al-mustad'afin fi dinik wa qatil alladhina yasudduna 'an sabilik. Anzil 'alayhim rijsaka wa maqtaka wa sakhatak ilaha al-haq ya qawi ya aziz. Allahumma 'alayka bi'ada'i al-muslimin فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم ما لم يرى ولا يسمع في السابقين واللاحقين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith aslih lana ilahana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا القوة المتين، يا بديع السماوات والأرض، أصلح لنا أجمعين النية والذرية والقول والعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.